Mmepigwa nyundo wenyewe. Piga makofi kama imekolea. Hey, hallelujah. Leo ni siku yako ya kupona. Nimembeba Yesu ambaye haogopi mapepo, haogopi waganga. Muda si mrefu hapa hapatakalika. Uko tayari? Sikiliza. Nimeomba sana kuhusu macho yako yaone ya ndani. Na leo nataka niombe pia kuhusu sauti ya Mungu kwako. Watu wengi wanatembea wanaonywa lakini hawasikii, kwa sababu Mungu anaongea. Na sauti ya Mungu sio ya ukali, ni sauti ya upole. Huku duniani kuna sauti nyingi. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 10. Hakuna pepo linaloweza kuongea tena ndani ya nyumba hii. Mwenye mamlaka yuko hapa. Kuzimu inatii, bahari inatii, milima inatii, miti inatii, mwanadamu anatii, wanyama wanatii. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10.
Biblia inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Hapo hapo, kuna koma hapo. Wewe unasoma usisome Biblia kama unasoma gazeti au kitabu cha sayansi. Kuna sauti nyingi duniani na zote zina maana. Shetani anatumia sauti na anaongea vile vile. Ulisikia hapa, mamajusi sio walokole, ni machawi ya kutosha, lakini sauti unasikia na wanaona. Kilichowachanganya ni ile nyota ambayo wanajaribu kuiangalia, hawaielewi elewi. Wanasema ya kwao ni ndogo, bora tuifuate hii kubwa. Kuna mchawi mmoja alikuwa anaitwa Simoni, mchawi. Kwenye Biblia ni mchawi, anafanya maajabu. Lakini kina Petro walipoingia, ya kwake ikawa cha mtoto. Unajua lile jamaa lilisemaje? I say, ya kwangu naliweka pembeni. Hii ya kwenu vipi? Mnaweza kuniuzia? Nataka hii bwana, nami nipige hela. Petro alimwambia, potelea mbali, huna sehemu katika madhabahu hii, huna sehemu. Mchawi hana sehemu, leo atapigwa. Robo kosandara bokosaya. Oh, nataka niongee na wewe. Sauti, kuna sauti inakutesa, inakuambia hautafaulu, na unaisikiliza, saa ingine inakuongoza, nenda mahali fulani, lakini ni hasara. Sauti ya Mungu ikikuongoza inatengeneza barabara. Naongea na wewe, naongea na mtu mwenye ufahamu hapa. Hapa mliambiwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Sasa hapa una akili. Ukiendelea kusoma ile Wakorinto pale chini, maana tutasoma, utasikia watu wananena kwa lugha, lakini haneni kwa faida ya kanisa. Maana nikisema hivi rabo shanda rabo saya, hapa hujanielewa kitu. Lakini nikisema fire, moto, umenielewa? Wangapi wananielewa nikisema moto? Moto. Kwa nini? Nikinena kwa lugha ninaingia kiroho. Nikiongea kawaida hivi ninaenda kiroho na akili yako pia ielewe. Nataka nimlete Yesu ambaye akiingia Yamkini kuna sauti inakupoteza za watu. Kuna sauti za watu zinakupoteza. Kila unavyotaka kufanya biashara, watu wanakupoteza, wanakuambia hapa hapafai. Unavyotaka kwenda mahali fulani, wanakuambia hafai. Unavyotaka kuoa, wanasema huyu msichana hafai, huyu mwanaume hafai, ni mlevi wa kufa na kupona. Kuna sauti zinachelewesha maisha yako, na ni inaitwa sauti ya kichawi. Na huu uchawi hauoni wewe, tunaoona ni sisi hapa madhabahuni, tuko wengi hapa. Nauliza, unaniruhusu ni utoe huo uchawi? Lazima kila mtu ajue kwamba kuna sauti huwa inampoteza. Kama ni kweli, punga mkono. Sasa hiyo sauti ni ya kuifuta, hiyo sauti ni ya kuiacha hiyo njia. Sema, nataka sauti ya Mungu iongee na mimi. Wangapi wanataka? Sikiliza, Mungu anaongea hata kama wewe ni mdhambi kiasi gani. Sauli anaua watu wa Mungu, anaua makanisa. Sauti ya Mungu inasema, Sauli. Naimba ile ikolee vizuri. Mbona waniuzi Sauli? Sauli ni mlokole. Mbona anaisikia hiyo sauti? Mbona anaisikia? Mbona ni mjanja? Kauliza, wewe ni nani unaongea na mimi? Bwana, ni wewe ni nani Bwana? Kwani anasema Bwana? Kashaelewa ni boss. Mpe mwenzako high five. Hata wewe ni mtoto wa boss. Wewe ni mtoto wa Bwana. Hapo ulipo wewe ni mtoto wa Bwana. Korobosaya na borobosaba. Sikiliza. Daudi anaingiliwa. Anahesabu watu wa Mungu bila taarifa ya Mungu. Anaingia mashakani. Nini imemuongoza? Nini? Sauti ya porini. Daudi anakuja kushtuka, yuko mashakani. Daudi anakazana kufuta ile sauti. Usione Sauli huyo Paulo ninayekuambia, alikazana kufuta ile sauti ambayo alikuwa anaenda nayo. Alikuwa akitoka kanisa hili anaingia Lutheran, anaingia Catholic, anaingia wapi, anaua watu wa Mungu. Sauti ikamgeuza. Mwambie mwenzako, sauti ikugeuze leo. Oh, hujasema kwa sauti. Sauti ikugeuze. Sauti ya Mungu ikugeuze. Nataka umwambie kwa sauti, sauti ya Mungu ikugeuze. Watu wengi wanapita kwenye shida. Hii ni kwa sababu wanapata marafiki feki. Na rafiki hajaja kwako akanyamaza kama bubu. Aliongea. Unaingia mahali penye shida kwa sababu ya sauti. Lakini Mungu akiongea, hajawahi pelekwa mtu wa Mungu sehemu akaenda kuaibika. Hajawahi. Oh, Mungu hawezi kukuaibisha hata kama uko katikati ya wachawi. Mungu hawezi kukuaibisha kama vile hajamwaibisha Elia. Hawezi kukuaibisha, hawezi kukuaibisha. Aibu zote ulizokutana nazo haina sauti ya Mungu. Mahali ulidhalilishwa, ukanyang'anywa kiwanja, gari, ndoa, nyumba, kazi yako imepotea, umebaki hapa unasema atafungua na mlango mwingine. Tumesubiri mlango, tumepiga na nyundo haifunguki. Umesema Mungu atakupa mke mwingine, Mungu atanipa mtoto mwingine. Kumbe Mungu akishakupa mtoto Amekupa na gharama yake. Gharama yake ni kuisikiliza sauti ya Mungu. Kikorobo kosandara, naongea na wewe. Mungu akikupa kazi, sauti ya Mungu iko pale. Itafute sauti ya Mungu pale. Itafute sauti ya Mungu pale. Geuka, changamka, tafuta sauti ya Mungu pale. Mungu akikupa utajiri, ndio maana hata Suleiman alisema, Mungu, mimi ni mtoto, ni kijana mdogo, umenipa niombe magari, niombe heshima, lakini mimi siombi. Ninachoomba ni sauti yako. Nataka mtu mmoja ambaye anasema anaitaka sauti ya Mungu ainyoshe mkono hivi. Leo ukifaulu kuhama kwenye zile sauti zeze zinazokupeleka kubaya, utarudi mahali ambapo hey, Mungu alitaka uende. Ndipo inatokea hivi, pigana nao, maana niko ndani ya sauti yako. Naongea na mtu mwenye hasira aseme amen. Naongea na mtu mwenye hasira kutoka aseme amen. Ukiwa wrong way, hauko kwenye sauti ya Mungu, nakupa mkono, utateseka sana. Wangapi wanahisi wako wrong? Wangapi wanahisi wanapita mahali ambapo sio? Wangapi wanahisi wanapita mahali sio? Ndio maana unaomba kazi mpaka kila kitu kimekomaa, mpaka vyeti vimekomaa, mpaka vingine vimekosa hata picha yako. Kwa nini? Huna sauti ya Mungu, una sauti ya watu wanaotaka kukusaidia. Sikiliza nikwambie, ukimwangalia Yusufu, hakusaidiwa na baba yake kwenda ikulu, hakusaidiwa na ndugu zake. Sauti ya Mungu. Oh, aliyepiga makofi ndiye anayetoka. Sauti ya Mungu imebeba upendeleo. Sauti ya Mungu imebeba ushawishi. Sauti ya Mungu, naongea na watu wasionielewa. Sauti ya Mungu imebeba wafadhili. Sauti ya Mungu imetiisha mabenki. Wacha nikwambie kisa kimoja cha jana. Jana nilikuwa natafuta mashine moja ya kupuliza mashine kule porini, inauzwa kama milioni 3, na nikaenda dukani kwa Mariwa, ndiye anayo hiyo mashine. Akaniambia siwezi kupokea na kuhamishia kwa simu, akasema hapana. Nikasema saa hii saa 6 natakiwa kuomba, nafanyaje? Nikasema naingia benki hapa, nimevaa malapa kawaida tu simple. Hello. Hivi unajua benki imejaa? Weekend wangapi wanajua benki inajaa? Hivi nimeshangaa. Katokea mtu kule ndani. Hata mimi hiyo sura siijui. Kaniambia njoo huku. Hajaniambia mchungaji hata Bwana Yesu asifiwe. Nikasema leo kuna nini? Njoo huku. Nikapitishwa pembeni ya watu, kaa kwenye hii room. Lete hiyo, na unataka nini? Hela. Haya, andika hapa. Hela inatokea huku, inatokea huko huko, mimi nitoke na hela yangu hivi. Sikiliza nikwambie. Ukiwa na sauti ya Mungu ina pressure ya kupuliza uchafu. Unatumia kujieleza sana. Mimi nimesoma, nimemaliza university, nimesoma Uingereza, nimesoma. Sikiliza, ukiwa kwenye barabara ya Mungu imejipanga yenyewe. Leo hama. Hapa unateseka sana na biashara yako kwa sababu sauti ya Mungu haipo. Iko sauti ya wanadamu, na ndio waliokupa mtaji na wamekupa masharti, fungua majani chai na sukari. Kumbe wewe ni mtu wa mchicha. Hiyo afya yako haiponi. Hauponi huo ukimwi kwa sababu ina sauti za upinzani.
Akili yako inakataa kuelewa Mungu anataka nini kwako. Kuna sauti nyingi ziko duniani. Kuna sauti nyingi. Hata kunena kwa lugha, kuna wengi wananena kwa lugha, lakini sio Roho Mtakatifu, ni shetani mwenyewe. Baadaye tukianzisha hapa utalisikia. Sio kwamba wakati shetani ananena hana maana yake. Wakati wewe unasema fungua, anasema funga. Ukiona mtu anabanana na wewe na unazidi kufeli maisha, ana maana yake, ana maneno tu analeta asubuhi na kufelisha. Ukiona mtu unabanana naye unazidi kwenda down, unazidi kushambuliwa, ana sababu ya kukuangamiza. Ndio maana nilikuambia si kila neno unafaa kuchukua, si kila vita unafaa kuingia. Mtu anakushauri pigana na huyu mchungaji hapa, mchungaji mwingine hapa, naye mchungaji mwingine, pigana na huyu mchungaji, pigana na jirani yako, anakushauri huyu ni mbaya sana. Kumbe ile sauti ina nia ya kukuvurugia network yako ambayo unaiendea. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sauti zimewagharimu watu. Hakuna mtu ambaye alianguka bila kuongea. Hakuna mtu alifeli bila kuongea, na hakuna mtu alifaulu bila kuongea. Hata watoto wa mtihani, hakuna mtoto alisoma mtihani kwa kunyamaza hivi. Hapana. Alikuwa anaongea hapo, kuna kitu ananena. Anazungumza Tanzania mipaka yake ni kilomita ngapi, na anazungumza. Nataka niongee na wewe, ukitaka kufaulu, ng'oa zile sauti zote ambazo hazieleweki. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Na ndipo usione Eliya alikaa na manabii 450. Baada ya yale maneno, sikiliza kitu alisema. Alisema, e Mungu, na ijulikane leo kwamba uliwahi kuniita. Unajua anafuta yale maneno ya wale waganga. Na ijulikane leo wewe ni Mungu wa kweli. Na ijulikane leo kansa itapona. Wanadamu hawa wakuamini. Na ijulikane leo hawa manabii wa uongo, wewe ni mnabii wa kweli Yesu, ukanitumie leo. Hakuna mtu alifanya kazi ya Mungu kibubububu. Alinena, aliongea. Na baada ya kuongea, yale maneno ya uoga yakaondoka. Kuna watu wanaishi na matisho hapa. Kuna watu wanaishi na matisho. Kuna watu mmetishiwa sana kwamba hamtakaa mfanikiwe, hautakaa ununue gari lipya, hautakaa ujenge. Sikiliza, huwezi faulu bila kuchomoa haya maneno. Hautakaa ubebe mimba. Kuna mtu hapa habebi mimba. Hii ni kwa sababu ya shangazi yake tu. Kwa sababu ya mume wa kwanza. Na unajua wamama wana tabia ya kuolewa kama hawana watoto, anaolewa na huyu na huyu na huyu na huyu, kwa sababu anaachwa. Pengine kuna mtu alitaka kukuoa au alitaka kumuoa, akanena maneno, yale maneno umeshindwa kuyafuta. Leo ni siku yako. Wote hapa mko kwenye shida, si kwa sababu mnapenda. Shetani anafanya kazi katika ulimwengu wa giza na haujui. Leo ukiruhusu mimi namfukua hapa, kuna mahali unapita umeridhika, umerelax. Kuna vitu unapata elfu elfu, laki laki, milioni milioni. Sikiliza, kuna zaidi ya hapo. Nataka mtu aseme ni kweli. Wewe ukipata 500 500 kweli, Tuongee tu ukweli, kama hautazidishwa na Mungu utafikia simenti. Simenti itaonekana. Sema Mungu nionyeshe nimefungiwa wapi. Wewe kwa akili zako huwezi kujua kwa nini una vita hiyo. Kwa nini watu wanakupiga vita? Kuna maneno yamesimama. Mchawi hajakuloga bila kuweka maneno. Sikiliza, kuna watu wamekula vyakula hapa. Mmekula nyama kwenye masherehe, mmekula kwa wachawi, mnavyo vitu viko tumboni, vinapumua tu, haijawahi tolewa. Maana wewe unaona kwamba wewe ni mtoto wa mchungaji, unahudhuria misa vizuri, unaenda moyo safi, haijawahi ng'ofolewa. Kitakapong'ofolewa, hao waliojipanga kukupiga hawana network, hawana chip, hawana line ndani yako. No line. Oh, naongea na watu hapa. Unajua kuna laana nyingi. Kuna watu familia, watu wanakufa watu wanne kwa mwaka, watu wanne kwa mwaka, watu wawili kwa mwaka, mtu mmoja. Hamna, yani nyinyi ni wakuzika tu, maana kwenu ni watu ni wengi sana. Tena wanaoondoka tena ni watu wadogo, miaka 50, miaka 20, miaka 30 wanaondoka. Kuna maneno yanafanya kazi. Na muhitaji mtu atakayeamua kusema haya maneno leo hayataendelea. Watu wanaachana kwenu, wanaoana harusi kubwa, hata juu ya ndege, wakiteremka chini, kila mtu na cheti chake. Halo, utang'ang'ana na wachawi wa mtaani, utang'ang'ana na mama yako mdogo, utang'ang'ana na mashangazi, utang'ang'ana na baba yako, utang'ang'ana na mama yako, utang'ang'ana na bibi yako, lakini liko neno ambalo sio wao wameleta, sio wao wameleta. Halo, shetani ni mwongo, anachanganya watu ili asipatikane. Leo hapa hawezi kuchanganya, tutamchanganya yeye. Sikiliza, mapepo atakuja hapa atasema ni nani ni nani. Huwa mimi siyasikilizi, ni kofi tu. Kofi. Mimi nimetumwa kuua mapepo, sijatumwa kubembeleza. Wewe hata kama umepewa cheo fulani, kuna mahali unatakiwa ufike. Yako maneno yanakuja hapa yanakupamba, umefika, umefika hapa sasa ni mahali pa wapi wewe? Hatua, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi kwenye pesa, kwenye akili. Wengine hawataki hatua eh? Kwa watoto, mikono juu, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi, kwa heshima, hatua, hatua
Hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi,
kiroho tu. Kanisa imba, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua
moja zaidi.
Haleluya.
Sikia, maneno yamekusanyika yanakuambia rizika. Kwa mfano, unaona ile combine kubwa, ile pale kubwa, ningepata ile moja, nisema sasa mimi tayari hakuna haja ya kufanya kazi. Lakini kila siku akili yangu inabuni, tunahitaji kanisa kubwa, tunahitaji madhabahu yenye heshima, tunahitaji watu waokolewe kwa haraka, tunahitaji hela, hatuhitaji mikopo mikopo. Hata kama tutakopa asubuhi, jioni tunarudisha. Sikiliza, kuna maneno yamekusanyika kwenye maendeleo yako, kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, yamekuridhisha. Kila sauti ina maana yake. Kuna sauti moja ya Yesu ikiongea. Kumbuka Samuel na Eli walikuwa ndani. Eli anashindwa kuelewa sauti ya Mungu. Inakuja inamuita Samuel, pole pole, Samuel, Samuel. Samuel anakurupuka, anasema nani anamuita? Na ni mtoto. We mpaka umefikia umri huu hujaitwa, hujawahi kuitwa na Mungu. Sema nimeitwa sana. Tena kwa sauti ya upole, sio kubwa. Wacha nikwambie, Mungu haongei na wewe kwa sauti kubwa, hakutishi. Hakutishi kabisa. Mungu ni Mungu. Soma Biblia. Haongei na wewe kwa sauti ya kutisha, maana wewe sio pepo. Hata kama kuna mapepo, kama Sauli aliongea naye, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Pole pole tu. Sauli anageuka, anasema ni nani wewe? Ni nani wewe unayeongea na mimi? Yaani maana yake sauti zote za ukorofi, za hasira, sauti zote za kujiamini kuwa zilikufa. Sema ikabaki sauti ya upole. Mko wrong, wrong way kwa sababu ya sauti. Utumishi wako uko wrong kwa sababu ya sauti usikii. Sikiliza, wakati unamtafuta Mungu, weka sauti za watu pembeni. Msikilize Mungu akiongea, akisema utakuwa rais, wazunguke, wasuke, wanyoe, wakate kucha. Naongea na mtu hapa ila hajielewi, naongea na wewe. Hiyo sauti sikupotee. Samuel anamfuata Eli. Eli anamwambia sikiliza, akisema tena fikiri wako wote, lakini nani asikii? Sema Eli asikii sauti. Ni sauti ya kwako, sio ya jirani yako. Mungu anaongea na wewe, aongei na kwaya nzima. Mungu anaongea na wewe, aongei na kanisa zima. Halo, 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 halo. Uko tayari kusimama kama wewe? Uko tayari kusimama kama wewe? Mungu haongei na familia yako, anachagua mtu anaongea naye. Ila ataongea na hawa, lakini si sawa na yule. Ataongea na huyu, si sawa na huyu. Ataongea na huyu, si sawa na huyu. Maana nikufananishe na nani Bwana?
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Nikufananishe
Imba.
na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe na nani? Hafanani na mtu Yesu. Hafanani. Yeye akikupa gari sio moja, lingine linafuata. Na ndio maana mwenzako Daudi alisema usinipe mingi nisije nika. Wana wengine mkipata mingi mnaleta viburi, mnabadilisha mtindo. Wengine hapa miondoko imebadilika kwa sababu ya hela. Wengine hapa mahudhurio yamebadilika. Wengine hapa wanakuja baada ya kupigwa. Hawaji kawaida, kwenye raha hawaji. Au siku anataka kubariki ndoa ndiye anaonekana. Akimaliza, ng'oa kiburi. Ng'oa kiburi. Kiburi kiking'oka, maneno yote yanafuata hapo yanatoka. Mara nyingine Mungu alivyokuja, maana hamwachi mtu wake, akamuita Samuel. Samuel akaitika, akapewa maagizo. Kwa nini wewe upewi maagizo? Ni kwa nini wewe upewi maagizo? Kumbuka Samuel aliombwa na Ana, sio na mume wa Ana. Ana alimuomba nani? Samuel. Na Mungu akamkubalia. Ana alikuwa na mawasiliano na Mungu. Usione Ana alikuja kwa kubahatisha madhabahuni kumuomba Samuel. Ni sauti ya Mungu. Yako mambo mengi ambayo shetani amefukia kwako, ila wewe hujui ni yeye. Unasema tunapita, tunapita familia kama familia, tunapita kama familia, tunapita kama kampuni, tunapita kama kazi. Sikiliza. Wangapi wanataka kumdhalilisha shetani leo? Eh? Eh? Apigwe asipigwe? Aguswe guswe au atandikwe? Yule bwana pale, yule baba alikuja Jumanne moja, akawa analia mbele yangu. Kwa nini? Mungu aliongea naye akaniambia, simama baba. Huyu hapa, huyu ajitambui, ndio wewe, ndio wewe. Na hajawahi kuniona. Anasema yeye ni Mkatoliki original. Amefanya kazi ya serikali, amestaafu kwa shida sana. Anasema hajawahi kuniona, lakini kitu Mungu amemwambia. Alikuja kuniambia pale pale tulikuwa tunakuta, akawa analia. Huyu mtu hajaokoka. Huyu mtu anijui. Lakini alivyohitaji sauti ya Mungu, Mungu alisema naye. Na maisha yake yameshaanza kubadilika. Alikuja kama alikuwa anakufa, ni roho ya mauti. Hii nguvu. Wacha na yule anapiga kelele anaondoka akinyonyesha mtoto. Au sijawahi kuwaambia yule aliyewang'ata hapa mpaka wahudumu, kila mtu aliondoka na meno. Aliondoka salama hakuondoka salama? Nani mashahidi? Nani mashahidi? Mashahidi ni wangapi? Yaani mimi sihangaiki na vipepo, nahangaika na mwenye pepo. Narudia tena, nimeitwa kuua mapepo, mimi siitwa kubembeleza. Sikiliza, keti baba. Sauti ya Mungu ikinyooka kwako inachonga barabara yenyewe. Ukimwangalia Daudi, Mungu alimuita machungani, akawa anachunga peke yake. Angalia Samuel huyu huyu anaambiwa kampake mtu mafuta, ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Kanisa sema Daudi. Ambaye ni nani? Anakwenda akiona, ghafla njiani anazimika. Anaenda kukutana na baba yake Daudi Yese, naye hajielewi. Kasema Mungu labda ni hao vijana wakubwa. Anavalisha vijana suti. Hakuna mmojawapo hata huyu. Mungu anamwambiaje nani? Samuel. We Samuel wewe.
Mimi siangaliagi kwa macho ya damu na sauti yangu ikiongea ndani yako nitii, nitakuonyesha mfalme ni nani. Come on now, robo kosai andabo. Naongea na mtu hapa amefunga mikono haelewi kama kwake kuna mfalme. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa amemzaa rais lakini hajui kwamba amezaa rais. Naongea na mtu hapa ambaye leo hii anakwenda kukabidhiwa funguo za nyumba. Sauti ya Mungu ikiongea hapa ni ya kweli, inakwenda mpaka nyumba ambayo unaenda kuingia. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa, anaona yuko kwenye matatizo. Usituone hapa. Narudia tena, usituone hapa. Ni jela mpaka madhabahuni. Upige makofi maana hujui kama umeinuliwa. Mpe mwenzako high five, mwambie mimi sio wa kawaida. Sauti hizi za uongo na achana nazo. Sauti hizi nazing'oa. Nachukua sauti ya Mungu ambayo ikizungumza inazungumza na Bill Gates. Hata kama Bill Gates hamjui Mungu, anaambiwa weka hela kwenye hii account. Wow, naongea na mtu ambaye sijajua ni nani huyo. Hello. Naongea na mtu ambaye hana hata mpango wa kununua ndege, lakini kuanzia leo maono yake yatanunua ndege. Wacha nikuulize swali. Wana wa Israeli walilia sana, walikuwa hawana kiongozi, wakalia sana. Kila mtu anataka njia, kila mtu anataka sauti ya Mungu, kila mtu anataka kusikia sauti Mungu anasema nini. Ndipo Mungu akaongea nao, akawaambia nitawatoa, nimesikia. Wacha nikuambie kitu. Mungu hakuzungumza kwa mifano, aliongea kwa sauti. Oh, naongea na watu ambao sielewi kama leo hii itafika jioni hawajakabidhiwa vitu vyao. Sielewi kama kuna watu ambao kuna mtu atakabidhiwa vitu vyake. Akamwambia Musa, wewe Musa, mimi ni Mungu nimekuita. Akamuuliza, wewe ni nani tena? Akamwambia, mimi niko. Hakuna mwanadamu anaweza kusema niko ambaye niko hapa dunia hii, hamna. Ninaongea na mtu ambaye hajui nyumba yake itaishaje na ananiangalia kwa huruma. Naongea na mtu ambaye ana makesi. Tulikuwa na makesi mengi tumeandikiwa kuliko wewe, lakini tulipoisikia sauti ya Mungu na kuitii, kesi zote zilianguka chini. Tulikuwa tunadaiwa, tulikuwa tunadaiwa kuliko unavyofikiri. Tulikuwa tunavuliwa nguo, lakini Bwana alivyozungumza hatujavuliwa nguo tena. Sikiliza, wacha nikuambie, tulikuwa na wachawi wameshafanya sherehe kwamba tunazikwa. Waliimba na wimbo wa Simbali, waliimba watakoma. Sikiliza nikwambie, mahali unakopita sasa hivi kuna watu wanaimba kule mtaani ya kwamba unaenda kugota. Sikia ibada ya leo, au utaenda kugota, atakwenda kushangaa, atakwenda kushangaa. Kuna mtu amechumbiwa mara mbili mara tatu, mtaa wote unajua, na aibu imekuwa aibu, anaogopa hata kuingia kanisa lenye macho. Sikia nikwambie, machozi yako leo, machozi utakayotoka nayo hapa ni machozi ya furaha. Wale wote waliokudharau Wakakupa majina. Kuna familia hapa nyumba zao si kitu. Kuna familia hapa hata wakizungumza kwenye vikao hawaeleweki. Kuna familia ziko hapa hata wakiongea wakisema tumeenda kanisani wanaonekana kama kichekesho. Sikia nikwambie, punga mkono wako hivi, hautakuwa kichekesho kwenye hii madhabahu, hautakuwa kichekesho kwenye hii madhabahu. Kuna neno limekuwa gumu kwenye familia, maneno yamekuwa magumu, wanadamu wamepambana nayo, wachawi wamepambana nayo, ila Yesu hajawahi kuzungumza katikati ya jela. Kina Paulo na Sila walivyomtafuta Yesu alipoongea, gereza lilikosa mwelekeo, wakuu wa gereza walikosa mwelekeo, majirani walishangaa. Ora masaya na boshikerere bosa baba. Sauti zilizokuzuia, uchawi uliojificha. Kuna watu watatapika mapovu. Mapovu hayo ni vyakula vya kuzimu ambayo yanatengeneza sumu kwa ajili yako. Kuna mtu atacheua hapa, utasikia puu, atacheua. Hii ni kwamba shetani amejua kwamba Yesu amemfikia. Kuna ugonjwa unaugua wa miguu, ugonjwa wa mifupa, ugonjwa wa nyama. Connection yake ni njiwa anayekuja nyumbani, ni kuku anayekuja nyumbani kwako. Kuna siku niliomba, wacha nikwambie moja kwa moja. Asubuhi wakati watu wanasali, tena wanasali pale, hawa waombaji pale kwenye kamera ndani, nikaona kuku mweupe anazunguka pale. Kwa wengine wangesema ni uchawi. Mungu alikuwa anajibu maombi ya watu wake. Yule kuku niliagiza achukuliwe aletwe nyumbani, mweupe. Sijui kama yule kuku bado yupo. Yupo? Ya. Watu wenye neno la Mungu ambao wanasikia sauti hawawezi kuchukua sumu wakanywa. Maana sauti ya Mungu inaongea ndani yako, usinywe. Wakati unaongea, sio unasema kwamba Mungu alisema tutakunywa sumu na tusife. Hapana. Sauti ya Mungu ikiongea, usichukue hiyo, usitafute cha kuongezea ufe. Kuna mtu hapa watu wamemcheka, wamemcheka kama Ana. Penina, si Penina aliandikwa peke yake, wengi walimcheka Ana, na wengi wamekucheka kwa kuachwa na mume wako, wengi wamekucheka kwa kuachwa na mke wako, wengi wamekucheka kwa kuachwa na watoto. Lakini neno likija, sauti ya Mungu, nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya, nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Yaniita haleluya, nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya, nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya, nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Haleluya. Keti, sikia. Wangapi wanachukia kuishi kwenye sauti za mapepo? Uko tayari tufumue sauti ya Mungu ije kwako?
Hata kama hujui uliwahi kulogwa, leo utajua. Ngoja nikwambie, unajua kuna watu wamekuloga wamejificha. Kuna waganga wamekuloga hujawahi kuwaona. Hujawahi. Hujawahi kujua kwa nini unapitia haya. Kuna mtu hapa ananunua kitu kinapata shida kweli. Unanunua gari, unanunua kiwanja, kinapata shida. Kama ni kweli weka hivi. Kinapata shida ya ajabu. Unaenda kuleta simenti, inapotelea njiani. Alafu unafikiri watu wanakuibia, wanakuonea wivu. Hapana. Iko sauti inakutesa. Kuna mtu ametarajia milioni 10 au 100 na hajawahi kuona. Sasa hivi ameshuka kabisa. Amesema mimi ni mtu wa mkosi na yuko hapa. Kuna mtu hela zake ziko hewani, sauti haijawahi kuongea. Sauti ya Mungu ikiongea, hizo hela zinainuka zinakufuata. Wangapi wanajua Mungu anaweza? Nataka sasa uamini. Inua mikono juu. Soma hilo andiko, malizia pale. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza 14 mstari wa 10. Twende mara moja. Malizia.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Mstari wa 11. Basi nisipoijua maana yake ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye.
Umesikia? Lazima ujue hii sauti imenigharimu. Hawa watu wanaoniambia hivi, hiki kitu kimenigharimu. Hii sauti inayokuja mbele yangu kila siku alafu sifaulu, maana yake nini? Hii sauti inayoniambia utakufa utakufa, naponea chopo chopo, ni ya nini? Sema nataka kusikia sauti ya Mungu. Weka mikono yako juu. Sikiliza mapepo. Nina sumaku ya kuinua mapepo na mkono tu, wakaja hapa mbele. Nina sumaku. Mapepo, vyakula vyote ambavyo mliwahi kulisha watu, maagano yote mliofunga kuzimu na hayaonekani, mnatesa watu, mnatesa huduma zao, mnatesa kazi zao, mnatesa ndoa, mnatesa elimu yao, mnatesa mahusiano yao. Nasema I command. Sikiliza, nimekwambia itacheua. Sikia sasa. Sikiliza kucheua. Kila chakula ambacho ulikula si sawa ukiwa mtoto mdogo, ukiwa tumboni mwa mama yako, anasema nalikujua kabla hujaingia. Ana uwezo wa kutibu kitu ambacho kilitoka kwa baba yako kikaingia kwa mama na kiko kwako. Naamuru kutapika. Yes. Yes. Natuma sumaku. Mungu ameniambia atakayeamini anakuja kama upepo. Natuma sumaku kwenye kiti. Hakuna mapepo kuvumilia. Hakuna joka kuvumilia. Hakuna aina ya mlango ambao utang'ang'ania kukushikilia. Sauti ya Mungu iachiwe ipite kwenye kazi yako. Sauti ya Mungu iachiwe kupita. Achia kwa imani yako. Achia kwa imani yako. Achia. Angalia, sauti ya Mungu inapita kwenye damu yako. Sauti ya Mungu inapita kwenye nafsi yako. 1 2 3. Pasikalike. Yes. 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 Kila aina ya uchawi uliofanyika kwenu. Kila aina ya uchawi uliofanyika kwenu. Kila aina ya maagano. Kila aina ya madawa wanayofanya ofisini kwako, wanayofanya matajiri zako. I command. I command. Kila agano lililofungwa miaka 20, miaka 30 iliyopita, familia imekuwa ya kimaskini, familia imekuwa ya ulevi, familia imekuwa ya ajabu. Watoto wote waliofungiwa matumboni, watoto wote waliofungiwa matumboni, in the name of Jesus, In the name of Jesus. Kila agano, kila mahali walikoshika, kila mahali walikoshika watoto, kila mahali walikoshika watoto wako, kila mahali walikoshika watoto wako, achia, achia taratibu, achia, achia. Kila mahali walikoshika, sehemu ya akili, sehemu ya ufahamu, in the name of Jesus. Watumishi wote inuka kwenye viti. Askofu, inuka, tembea. Watumishi wote inuka kwenye viti, tembea. In the name of Jesus. Kila agano lililofungwa alionekana. Kila agano lililofungwa alionekana. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Kila agano ambalo limefungwa kwenye miguu, limefungwa. Korobo yenda beke cheke papa. Kila agano alilofunga watoto. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Majina misi, majina misi, maagano yote ya mapepo, maagano yote ya mapepo, maagano yote ya kuzimu, maagano ya madawa, maagano ya biashara, maagano ya biashara, maagano ya kizazi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Moto, moto, moto. Sema kila agano, sema kila agano lililojificha alionekani kwa damu na nyama, sema toka nje. Sema kila irizi, kila irizi iliyowekwa kwenye akili, kwenye akili, kwenye akili, kuharibu fahamu, sema moto, msema moto, moto. Sema kila mahali, kila agano walilofanya baharini, walilofanya baharini, kwa jina la Yesu, naenda kinyume, naenda kinyume, naenda kinyume. Haujasema naenda kinyume na siri zao, na siri zao za kujificha. Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema fire. Pa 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 pa. Acha kukaa kawaida, acha kukaa kawaida. Yes, yes, yes. Sema achia cheo, achia cheo changu, achia cheo, achia cheo, achia nafasi, achia nafasi, achia nafasi. Popo popo yanda riko sambararosa. Sema amen, sema amen. Sasa nakuja upande huu, naanzia kwenye kwaya hapa, nakuja karibu yenu, nakuja na mamlaka ya ajabu. Kila agano linalokutesa miaka, the name of Jesus, name of Jesus Christ, name of Jesus Christ, name of Jesus Christ, name of Jesus Christ. Kila agano lililoshika watoto, watoto wote wanaozuiliwa maono yao, kila maono, nakuja upande huu, nakuja upande huu, nakuja upande huu. Kila agano lililoshikiliwa, the name of Jesus. Yes. Ukiwa kawaida inakuwa kawaida. Upande huu, upande huu, upande huu, upande huu, name of Jesus. Yes, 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 yes. Nakuja upande huu, kila agano, kila agano.
Of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Name of Jesus. Kila agano. Kila agano, kila agano. Yes. Yes. Niangalieni. Niangalieni. Come out. Name of Jesus Christ. Name of Jesus. Name of Jesus. Maono yako yafunguke. Hell Jesus name. Niangalie. Niangalie. Nashika miguu yako. Nafunga miguu. Nafunga miguu. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Come out. Come out. Come out. Come out.
Nashika miguu. Nashika miguu yako. Name of Jesus Christ.
Fire! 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 Fire!
Ondo riba baba sharabu riakaka shaka rabobo. Fire! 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 Ya ba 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 ba. Rika kaka shaka rabobo.
Ndani ya miujiza yako.
Shaka
Ndani ya miujiza yako.
ba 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 ba.
Name of Jesus.
Ba. Rika kaka rabu. Riba ba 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 ba.
Jesus.
Ya
Ndani ya miujiza yako.
Rika kaka kaka shaka rabobo.
Name of Jesus.
Riba ba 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 ba. Riba ba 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 sharabu. Yaba koko siko rika kaka shaka rabobo. Rika kaka kaka shaka rabobo. Riba ba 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 shanda. Ondo riba ba ba sharabu. Yaba koko siko rika. Fire! The mighty
Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wamefika hapa? Wangapi wamefika? Wangapi wamefika? Okay. Lango la kutokea ni hili hapa. Na nitakuwa hapa. Askofu simama hapa. Hapa. Hapa hapa hapa. Simama wote, simama wote. Hao wapita line hapa. Hakuna mtu atavuka hapa. Askofu simama hapo kwenye nguzo. Kwenye nguzo hapo ndio. Yeah. Pita hapa. Pita wewe, nenda, inua mikono juu. Pita. Wewe pita, niangalie mimi. Nenda.
Rika kashaka rabobo siri baba ba.
Pita wewe, pita.
Riaba koko siko ri.
Pita, namalizana na wewe.
Fire!
Hey.
Fire! Fire!
Pita haraka haraka, pita haraka haraka.
Fire!
Pita, pita, pita.
Fire! Fire!
Pita, pita, pita. Pita. Wewe pita. Pita, pita, pita. Pita haraka haraka. Pita, pita, pita.
Fire! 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 Fire!
Pita, pita, wewe pita. Pita haraka. Nenda, utaponea huko mbele. Yes. Yes, pita.
Fire! Fire!
Wewe pita. Natuma upepo wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli. Pita, pita. Pita. Haraka haraka. Pita. Pita, pita, pita. Pita.
Fire! Fire! Riba ba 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 shaka rabu. Rika shaka rabu. Ya ba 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 ba. Ya ba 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 ba.
Njoo. Pita. Waleteni watu.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Sema asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.